Habari gani mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii habari za michezo na burudani, ni kukaribisha tena tuweze kupashana na kupeana zile tips za kimichezo hususan masuala ya kiusajili ambapo kwa sasa yamepamba moto. Kumbuka dirisha dogo la usajili tayari lipo wazi, lishafunguliwa toka Disemba 15 na litafungwa Januari 15 ndani ya mwezi mzima bana. Stori zipo nyingi za kimichezo, tetesi nyingi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani ili usipitwe na taarifa hizo zote, hususan masuala ya usajili. Basi gusa tu neno subscribe. Ukishagusa tu neno subscribe, kila kitu ambacho tunadondosha humu ndani hususan masuala ya kiusajili, basi taarifa hiyo ama habari hiyo itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo kama huja subscribe basi gusa tu neno subscribe, kisha ukae mkao wa kula wa kupata habari zetu zote za kimichezo, hususan masuala ya kiusajili. Hivyo gusa tu neno subscribe na mambo yatakwenda jinsi yalivyo pangwa. Bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya beki ya kushoto bwana na timu ya taifa ya Tanzania, namzungumzia Mohamed Hussein Shabalala ama Zimbwe Junior. Mpaka sasa bado hajasaini mkataba mpya ndani ya klabu hiyo, na tayari dirisha dogo la usajili imeshafunguliwa na mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu akiwa amebakisha miezi tu mkataba wake kumalizika ndani ya klabu hiyo. Lakini mpaka sasa licha ya ofa ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wamempa Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior, lakini mpaka sasa bado hajatia dole gumba ama hajaweka saini katika mkataba huo ili kuendelea kusalia hapo katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mohamed Hussein Shabalala ambaye ameonyesha ubora mkubwa toka atue katika kikosi hicho miaka 6-7 iliyopita, mpaka sasa bado yupo katika ubora wake ule ule ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo mpaka sasa bwana Mohamed Hussein Shabalala bado hajasaini kandarasi mpya licha ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kumpa ofa nyingine ya kuendelea kusalia hapo, ila mpaka sasa bado hajasaini mkataba mpya. Taarifa zilizopo ni kwamba Yanga inazidi kuipasua kichwa Simba baada ya kudaiwa kutia mkono katika dili la beki wa kushoto wa timu hiyo Mohamed Hussein Shabalala, ikidaiwa imeongeza dau zaidi ya lile lilowekewa mezani na mabosi wake wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, taarifa zinasema kwamba bwana Yanga wameingilia dili hilo la Mohamed Hussein Shabalala na wameongeza zaidi kiasi ambacho Simba wamekitenga kwa ajili ya kumsainisha mkataba mpya Mohamed Hussein Shabalala. Hivyo Yanga wanaipasua Simba juu ya kumbakisha Mohamed Hussein katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Inaelezwa kuwa management ya Shabalala anayemaliza mkataba mwishoni mwa msimu huu imeshakaa mezani na mabosi wa Simba ili kutaka aongezewe mkataba mpya, na ametaka apewe shilingi milioni 700 za kusaini, huku Yanga ikitajwa kutangaza dau la juu zaidi ya hiyo milioni 700. Habari za watu wa karibu wa beki huyo wa kimataifa anayechezea pia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars zinasema kuwa Shabalala ametaka kulipwa fedha hizo, lakini Yanga imeongeza mzigo, hivyo kuichanganya management ya mchezaji huyo wa zamani wa Azam FC na Kagera Sugar. Basi hizi ni taarifa kutoka pale kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kutaka kumsainisha mkataba wa kuendelea kusalia hapo Mohamed Hussein Shabalala ameanza kumuita Zimbwe Junior, lakini Dar es Salaam Yanga African wameingilia Kati dili hilo, huku Mohamed Hussein Shabalala anahitaji milioni 700 ili aweze kusaini, lakini Dar es Salaam Young African wameongeza dau hilo kutoka milioni 700 na kuendelea, hivyo kutia ugumu ama kuichanganya management ya Mohamed Hussein Shabalala juu ya kukubali kusaini dili hilo na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo bwana, endelea kubaki nasi hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, na kusitu gusa tu neno subscribe ili usipitwe na story hii ya Mohamed Hussein Shabalala pamoja na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na Dar es Salaam Young African ambao wameingilia dili hilo, na mpaka sasa Shabalala bado na management yake bado hawajafanya maamuzi juu ya ofa hiyo ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku Yanga wao wanazidi kuipasua Simba kichwa baada ya kuongeza dau zaidi ya hilo ambalo wamelitoa wao Simba na ili kuweza kumsainisha mkataba mpya Mohamed Hussein Shabalala. Basi hii ni story kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kunako Dar es Salaam Yanga Africa ni juu ya Mohamed Hussein Shabalala ambaye mpaka sasa bado hajasaini kandarasi mpya kuendelea kukipiga hapa katika klabu ya Dar es Salaam ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku Yanga inasemekana kwamba wameweka ofa nono zaidi ya klabu ya Simba. Hivyo tusubiri tuone, je, Mohamed Hussein Shabalala atabakia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ama Yanga watafanikiwa kumng'oa katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kule mitaa ya Twiga na Jangwani. Gusa tu neno subscribe ili usipitwe na tetesi hii na habari zote hususani masuala ya kiusajili.